Wapendwa wasikilizaji wangu wa Baraka FM Radio, hatujapotezana sana, ingalau nimekutana na meseji nyingi na simu nyingi na zingine kutoka kwa watu tuliofanya kazi nao kwamba uko wapi we mzee, mbona umetuacha jangwani? Nikasema hapana, sijawaacha jangwani, tupo pamoja siku zote, na ndio maana hata saa hii tunakutana tena wote pamoja kuzungumza na kujadili yale yanayohusu maisha yetu ya kila siku na hasa yanayotuhusu kuwepo katika nafsi hai na tulio katika mfano wa sura na uumbaji wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tumeendelea kidogo kudadavua katika habari za mahusiano na hekima ya Mungu tangu uumbaji wa Mungu alipoumba ulimwengu huu na kwamba aliumba kwa ajili ya nini na kwa ajili ya nani, na sisi tukiwa sehemu mojawapo ya Mungu, sehemu ya uumbaji wa Mungu. Na ndiyo maana kila mara tunakuwa karibu sana kuzungumza habari za Mungu, kwa sababu sisi ni aina ya mfano wa Mungu, sio miungu kamili au sura na mfano wa Mungu kamili. Hapana, tuna aina ya aina fulani ya uumbaji wa kuwa sura na mfano wa Mungu, na ndiyo maana tulianza kuzungumza tangu mwanzo Mungu alipoumba ulimwengu na nini anachohitaji kwako na kwangu. Tumeendelea kudadavua yale yanayotupasa kwa Mungu na bado tunaendelea katika hayo mpaka sasa wakati huu, ili kuweza kuwekana sawa katika mambo ya maisha yetu ya kila siku. Tunajua kwamba tumezungumza habari za Mungu na tumeona kwamba Mungu ameleta nini kwetu na anataka nini kwetu. Maana yake sisi ndiyo kiumbe cha pekee ambacho kinaweza kikainua sifa zote kwa Mungu kuliko viumbe vingine vyovyote. Hakuna mnyama ambaye anaweza kutoa sauti akamsifu Mungu inayoonyesha moja kwa moja kwamba sauti hii sasa mnyama anamtaja Mungu, lakini yeye anaweza kayafanya mambo hayo kwa silika yake tu, kwamba sasa sauti inaweza ikatoka katika mnyama, lakini mwanadamu ndiye anayeweza kumfahamu kwamba sasa huo au mlio huo au kilio hicho au sauti hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini yeye mwanadamu ndiye anayepaswa kuyajua yote hayo kabla ya wanyama, kabla ya ndege, hata tundege tudogo tunatoimba katika miti wakati wa asubuhi au jioni. Na hata pale nyumbani kwangu ninaona wakati fulani jioni tundege tunaimba na asubuhi tunaimba kuri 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 kuri, nasema oh, huu ndio utukufu wa Mungu. Mimi ndiye ninayejua kwamba sasa hii sauti ni ya utukufu wa Mungu. Sasa ndege wanaanza na wanamtukuza Mungu kwa sababu wameumbwa kwa aina ya pekee kama ndege. Lakini sasa sisi ndio wenye mamlaka kuyatunza hayo yote na kuwamiliki hao ndege ili wapate kushuhudia uumbaji wa Mungu katika upana ulio mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumeendelea kuona kwamba Mungu anataka nini kwetu, na katika kutaka kwetu huko Mungu anataka nini, akatuwekea taratibu za kuweza kuishi kwazo, kwamba hekima ya Mungu imo ndani yetu na imewekwa kwa kusudi maalumu ndani yetu, na hiyo hekima ili tuitumie kwa kadiri inavyompendeza yeye, hasa tukijali na kuona kwamba mapenzi ya Mungu ni makubwa kwetu. Ametuumba pekee, hata akatupa heshima ya pekee kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu. Lakini ni kweli tunaweza kuwa kama Mungu, maana ni Mungu no, ni roho, haonekani katika macho, lakini katika madadavuzi ambayo yanaweza kuelezekea tunaweza kuona kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu na huyu ndiye Mungu ambaye anapaswa atambuliwe kwetu na ajulikane kwamba Mungu ni wa ajabu kwetu. Maana